Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, wataalamu wa jiolojia wanasema majanga asili ni matukio ambayo hutokea bila kuingilia kati kwa binadamu, ambayo huleta maafa makubwa kwa maisha ya binadamu, ambayo husababishwa na hali mbaya ya hewa, michakato ya jemofolojia, sababu za kibiolojia au hali ya anga. Mara nyingi wanadamu wanawajibika kwa athari na maovu ya kiufundi, uzembe au matokeo ya mipango mibaya. Jeshi la polisi nchini New Zealand linasema hadi kufikia Dominika tarehe 19 Februari mwaka 2023 watu zaidi ya 6,000 hawajulikani mahali waliko kutokana na kuathiriwa na kimbunga cha Gabrielle. Kimbunga hiki kimesababisha mafuriko makubwa, upepo mkali uliokuwa ukivuma na kwenda kwa kasi kubwa, na hivyo kusababisha kuibuka kwa mawimbi mazito baharini. Ni katika muktadha wa janga hili Baba Mtakatifu Francisko Dominika tarehe 19 Februari mwaka 2023 wakati wa sala Malaika wa Bwana kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani amewakumbuka na kuwaombea waathirika wote wa kimbunga cha Gabrielle. Baba Mtakatifu anawaalika waamini kuonesha huruma na upendo kwa kuwasaidia wale wanaoteseka kutokana na majanga asili, si kwa maneno, bali upendo huu mwilishwe katika matendo. Baba Mtakatifu anasema kwamba upendo wa Kristo Yesu unawawajibisha waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kuwasaidia wale wote wanaoteseka huko bondeni kwenye machozi kutokana na vita, magonjwa na majanga, au kukosekana kwa uhuru, au kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wao, na hasa nchini Syria na Uturuki ambazo hivi karibuni zilikumbwa na tetemeko la ardhi ambalo limesababisha watu zaidi ya 45,000 kupoteza maisha na wengine wengi bado hawajulikani mahali waliko. Sehemu kubwa ya majengo yameharibika na hayafai tena kwa matumizi ya binadamu. Umoja wa Mataifa umebainisha kwamba kunahitajika zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 1 kwa ajili ya kuwasaidia waathirika wa tetemeko la ardhi huko nchini Uturuki, na kiasi cha dola milioni 400 zinahitajika kwa ajili ya kuwasaidia waathirika nchini Syria. Baba Mtakatifu pia amewakumbuka na kuwaombea wananchi wa Ukraini wanaoendelea kuteseka kwa sababu za kivita, kinzani, madhulumu na nyanyaso mbalimbali. Wizara ya Ulinzi nchini Uingereza inasema kwamba zaidi ya watu 60,000 wamekwisha kufariki dunia baada ya Urusi kuivamia Ukraini mwaka mmoja uliopita. Lakini madhara yake ni makubwa kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu sehemu mbalimbali za dunia. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea taarifa zote hizo ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.